Katika utekelezaji wa mifumo na mipango hii ya maendeleo ya sekta ya fedha nchini, serikali imeweka msisitizo mkubwa juu ya umuhimu wa matumizi ya teknolojia katika kukuza ujumuishi na kuleta maendeleo ya kiuchumi. Msisitizo huu umewekwa zaidi katika sera ya taifa ya TEHAMA, yani National ICT Policy, ambayo inaainisha ni kwa namna gani teknolojia inaweza kutumika kuchochea uzalishaji na ukuaji wa sekta mbalimbali za maendeleo nchini. Kuhamasishwa kwa matumizi ya TEHAMA sio tu kumerahisisha usimamizi wa sekta hii na kuongeza ufanisi katika uendeshaji, bali kumeruhusu matumizi ya teknolojia yanayorahisisha huduma kwa wananchi wengi, kuleta mapinduzi makubwa katika sekta ya fedha, ambapo leo tunasherehekea safari ya mafanikio ya benki ya CRDB. Sasa hivi wananchi wanafurahia huduma za benki pale walipo. Tofauti na hapo, benki ya CRDB mmefanya mambo mengi mazuri, lakini hili la kutoka nje ya mipaka yetu na kuhudumia masoko katika mataifa jirani ya Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linastahili pongezi za kipekee, kwani miaka mingi wa Tanzania tumekuwa tukionekana hatuna uthubutu wa kwenda masoko ya kigeni. Hii leo tunaambiwa hii benki iliyoanza ikiwa na matawi 19 mwaka 1996 huku ikiongozwa na Watanzania, lakini leo inayo matawi zaidi ya 260 na imefika Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaweza usiamini, lakini huo ndio ukweli tunaosherekea hapa leo. Yote haya yamewezekana kutokana na uongozi mahiri kuanzia kwenye management na bodi ya wakurugenzi. Hakika mnastahili pongezi nyingi. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mchango wa benki ya CRDB katika uchumi wetu ni mkubwa. Kila mmoja wetu hapa ni shahidi wa namna alivyoguswa na huduma zake. Hata kama si mteja, bado uwezeshaji wake kwa jamii umekuwa ukitufikia. Tumesikia hapa namna ambavyo benki hii imekuwa kinara wa uwezeshaji katika sekta mbalimbali za maendeleo nchini, ikitoa mikopo ya zaidi ya trilioni 10.4 kwa mwaka 2024. Uwezeshaji huu ndiyo hivi viwanda ambavyo tunaviona vimetoa ajira kwa wananchi wetu. Uwezeshaji huu ndio ustawi wa kilimo ambacho kinatoa ajira, chakula na kuzalisha malighafi ya viwanda vyetu. Uwezeshaji huu ndio miundombinu ya barabara, hospitali, shule.
Leo tunapokuja kuzungumzia miaka 30, yapo mambo makubwa sana ya kujivunia. Na jambo kubwa mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, matawi ya benki ya CRDB hapa Dar es Salaam peke yake yako 49. Na 49 hiyo tunayozungumzia, inawezekana pengine lile kundi la tatu lililotajwa la aina za benki alilolitaja mkurugenzi mtendaji, pengine kusiwe na pumzi kubwa kama hiyo. Kwa hiyo ningeomba tena tupige makofi mengi sana kwa kazi nzuri. Na kwa sababu mimi kama nilivyosema ni mtoto mzuri tu wa benki hii ya CRDB, nafahamu kwamba nchi nzima inawezekana kuna matawi 256, na ambayo matawi haya yote yanakuwa kwa sababu ya upeo mkubwa wa benki hii na uongozi mkubwa ambao mkurugenzi mtendaji pamoja na bodi kwa ujumla wanaendelea kuongoza kwa maslahi mapana ya taifa letu. Sasa ili benki hii iendelee kukua, kuna core values zake. Ukichukulia makuzi makubwa benki hii, naamini yamejikita katika masuala ya maadili na itikeli. Maadili na itikeli kwa lugha nzuri sana za Kiingereza mnasema ni moral and ethics. Kwa hiyo moral and ethics kwa Kiswahili ni maadili na itikeli. Na wanafalsafa wa mwanzo kabisa walizungumzia vizuri sana kuhusiana na concept hii ya morality au concept ya morals. Ukimuuliza Friedrich Nietzsche atakwambia baba wa morality au wa morals ni fear.
Lakini ukimuuliza Plato au Socrates pamoja na wengine akiwemo David Hume, John Locke, Saint Augustine pamoja na wengineo wengi sana, na hasa wanafalsafa kimagharibi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunapoadhimisha miaka 30 ya mafanikio yetu, tunapaswa kutambua nguvu ya taasisi yeyote inatokana na watu wake, inatokana na imani ya pamoja katika maono ya kujitolea kwa dhati katika kuleta mabadiliko yaliyochanya. Hadithi hii si yetu pekee, ni ya waanzilishi na wanahisa wetu, wafanyakazi wetu, washirika wetu, waangalizi wetu ambao Benki Kuu na wengine, na watendaji wetu ambao wamekuwa sehemu muhimu ya safari yetu. Waanzilishi na wanahisa, kipekee kabisa niwapongeze na kuwashukuru kwa dhati waanzilishi na wanahisa wetu ambao tangu mwanzo walikuwa na imani thabiti katika maono na dhamira yetu. Ujasiri wenu na mtazamo wenu wa mbali ndio ulikuwa msingi wa mafanikio yetu. Asanteni sana. Kwa wateja wetu, nitoe shukrani za dhati pia kwa wateja wetu zaidi ya milioni 5 ambao kipindi chote mmekuwa moyo wa taasisi yetu. Imani yenu ndiyo imekuwa msingi wa mafanikio yetu na nguvu inayochochea ubunifu na kuleta ufanisi na ubora katika huduma zetu. Tunajivunia kuwa sehemu ya safari yenu ya mafanikio. Asanteni sana kuwa nasi siku zote. Kwa washirika wetu, nawashukuru kwa dhati washirika wetu wa ndani na nje ya nchi ambao wamekuwa bega kwa bega nasi katika kila hatua ya safari yetu, kutufanya kuwa na nguvu ya zaidi. Siwezi kumaliza kutaja mmoja mmoja, iseme tu asanteni sana kwa imani yenu. Kwa serikali na mamlaka za usimamizi, nishukuru serikali yetu na mamlaka usimamizi na udhibiti zikiongozwa na Benki Kuu ya Tanzania, na naomba mwakilishi wa gavana utufikishie salamu hizi za asante kwa kuwa mstari wa mbele kutoa mwongozo na kuunda mazingira bora ya kufanya kazi, na bila shaka mchango wao umeleta mabadiliko makubwa katika sekta ya fedha. Asanteni sana, asanteni sana. Tuendelee kuwa pamoja katika mabadiliko.
Jitihada hizi za bodi zimeiwezesha benki yetu kupata ukuaji endelevu wa kifedha, jambo ambalo limeongeza thamani ya uwekezaji wa wanahisa wetu. Thamani za hisa za benki kwenye soko imekuwa ikipanda mwaka hadi mwaka, ikionyesha utendaji mzuri wa benki yetu na imani kubwa kutoka kwa wawekezaji. Ndugu mgeni rasmi, wakati tunakwenda kwenye mnada wa hisa, thamani ya hisa yetu ilikuwa shilingi 150. Tulipunguza thamani kwa sababu ya kuwavutia watu wa kawaida, Watanzania wa kawaida waweze kununua hisa. Lakini sasa hivi ninavyokuambia, kama alivyosema mkurugenzi mtendaji, thamani ya hisa yetu sokoni imefika shilingi 700. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sana. Ukienda sokoni sasa hivi bei ya hisa za benki ya CRDB inauzwa kwa shilingi 700 kwa hisa moja, ukilinganisha na mwaka 2010 baada ya kuorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam mwaka 2009 ambapo hisa ilikuwa ikiuzwa kwa shilingi 115 kwa hisa moja. Huu ni ukuaji wa asilimia 509. Hakuna biashara ambayo inaweza kukupa faida kama hii isipokuwa benki ya CRDB. Zaidi ya hayo, benki imeweka sera ya gawio, dividend policy, ambayo inaelekeza angalau asilimia 35 ya faida baada ya kodi ilipwe kwa wanahisa kama faida ya uwekezaji wao kwa kila mwaka. Na tangu tumeanzisha benki, kila mwaka tumekuwa tunalipa dividend. Hakuna mwaka ambao hatujawahi kulipa. Kwa hivyo una uhakika kwamba ukiwekeza benki ya CRDB kila mwaka mwezi Mei ikifika kwenye AGM tunalipa dividend. Kwa hiyo ni mahali pazuri pa kuwekeza.